Ambaye alikuwa ni kamanda wa KDF. Na mtazamaji, tukisonga mbele, huenda wabunge watakaochaguliwa baada ya uchaguzi wa kesho wakapewa jukumu moja pekee la kutunga sheria baada ya mahakama ya juu kutupilia mbali hazina ya ustawishaji maeneo bunge CDF ambayo wabunge wamekuwa wakisimamia tangu mwaka 2003.
Kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama ya juu, CDF si halali kikatiba na inagonganisha majukumu ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
Na uamuzi huu pia unajiri wakati tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC ilikuwa imeondoa marupurupu ya vikao vya kamati za bunge.
Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi amefuatilia kwa karibu taarifa hiyo na kuandaa ripoti ifuatayo.
Mahakama ya Juu imepunguza utamu wa ubunge baada ya uamuzi wa kutupilia mbali hazina ya CDF, ikisisitiza haina misingi yoyote kikatiba. Katika uamuzi uliotolewa na majaji watano wa mahakama ya juu, hazina ya CDF kama ilivyo inakinzana na majukumu ya serikali za kaunti haswa katika kutoa huduma kwa Wakenya. Aidha, koti inashikilia haina mashiko ya kutosha kisheria, hasa majukumu ambayo hayaambatani na shughuli yao kuu ya utunzi wa sheria. Katika uamuzi huo wa majaji Martha Koome, Philomena Mwilu, Njoki Ndung'u, Smokin Wanjala na William Ouko, vipengele vya 130, 131 na 132 ya uamuzi huo, wabunge na wawakilishi wadi wanastahili kusalia na majukumu waliopewa kikatiba. Aidha, mahakama inashikilia sheria iliyopitishwa bungeni ya mwaka wa 2013 iliyohalalisha CDF haikutilia maanani ugavi wa mamlaka, ikizingatiwa kuwa katiba ya mwaka wa 2010 iliweka bayana majukumu ya kila mhimili wa serikali. Kadhalika, uamuzi huo uliofuatilia kesi iliyowasilishwa na taasisi ya Social Accountability na kituo cha kuimarisha demokrasia na uongozi mwema, yani Center for Enhancing Democracy and Good Governance, sasa unawapokonya wabunge takriban shilingi milioni 137 kila eneo bunge, fedha ambazo licha ya wao kutokuwa na uhusika wa moja kwa moja walikuwa na usemi wa matumizi. Uamuzi huu huenda pia ukasambaratisha fedha zilizotengewa wawakilishi wa wanawake wote 47 katika bunge la kitaifa. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amewataka wabunge kuwa makini katika kutathmini uamuzi huo. Nikimnukuu, wabunge wanafaa kutathmini uamuzi huo kwa kina na kuibuka na suluhu ya kisheria iwapo ipo, ili kuikomboa hazina hiyo. Mahakama pia imesema hakukuwa na ushauriano kati ya mabunge ya seneti na taifa. Wakenya wametoa maoni kuhusu uamuzi huo.
Mahakama imepiga hatua mbaya sana kutoa hiyo pesa, kwa sababu kuna watoto walikuwa wanakaa chini ya mti kwa mawe, lakini sasa hivi wabunge wenye alikuwa anafanya kazi, pesa imekuja imejenga ma classes, shule sasa hizi iko smart kwa sababu ya hiyo pesa ya CDF.
Mimi niko na watoto wawili wako shule, na hiyo basari huwa inanisaidia sana, na mimi ninakuanga hustler sana sana. So mimi kitu yenye serikali nataka kutoa hii pesa, nauliza kwa nini?
Hii pesa mahakama inakatalia, inataka iende wapi? Mimi nawauliza hivyo. Kama wanasema it is not constitutional, why is it was implemented before?
Tumesoma na bursaries, tumeongezewa mashule. Unaona madarasa zimeongezwa na CDF. So CDF hata mimi kesho naenda kupitisha mbunge wangu juu najua mimi sikumpitisha ile wakati ingine, lakini wakati sasa naenda kumpitisha juu CDF imetusaidia, imetuweka hatua ingine mbele.
Pigo hili kwa wabunge linajiri juma moja baada ya tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma kuondoa marupurupu ya wabunge na badala yake kuongeza kwa kiwango fulani mishahara yao. Kennedy Mureithi, NTV.